Hey, niaje wazito watu wangu, mko vipi, mko vipi watu wangu? Yeah. Nimeamkia leo ninaelekea studio nikachape hustle. But kuna kitu moja imekuwa iki dawn very heavily in my heart lately. And hii message si ya kila mtu. Hii message sio ya kila mtu. Ni ya wale watu especially wamekuwa wakinifollow sana. Manze kunanyesha, I hope hamsikii hiyo sauti ya mvua. Kunanyesha tu videadly. Yeah, but I hope mnasikia poa. Yeah, manze ninaelekea studio venye nimesema na nikasema wacha nichape ka episode. Ethan ako hapo nyuma, ametulia hapo. He can't wait to get to the studio. But wase, I don't think sababu a lot of us huku US tumekuwa tukichapa rat race fulani, si fulani, fulani, rat race fulani watu wangu. Manze, hii message ni ya wale wamekuwa hapa 10, 20 years. Wengine hata 30 years manze. Na probably umekuwa ukisema unataka kurudi home one day. Probably umekuwa ukisema unataka kujipanga home na ujipange huku na life yako ikuwe to and fro. Kama mimi, hiyo ndio ilikuwa dream yangu. Hiyo ndio ilikuwa, mnasikia? Ilikuwa. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu kabla Kasongo aingie. Huyu Kasongo wa huku kabla aingie, dream yangu ilikuwa hiyo 360 degree American dream. Hiyo serikali ingine ilikuwa imetuenjoy sana. Tulikuwa tunaishi comfortable. Anytime serikali si akina Kasongo huwa tunapewa dreams zingine, si upata hope fulani juu hiyo huwa very mild, very mild, na especially foreigners, especially ka huja commit any crime na hujafanya vitu zozote mbaya. Serikali ya kina Biden manze ilikuwa hiyo huwa serikali ya maana, but nimekam kurealize hivi, reality ni hivi, wauki wakiswitch. The other time Trump venye aliingia, huyo msee, sorry, Kasongo manze, can you believe hata hatuwezi huku kumekuwa kama karibu kukue kaa South Korea watu wangu. Manze hatuwezi ongea kitu juu hata ya serikali ya huyu Kasongo wa leo. Manze unaweza kuwa victimized anytime. Kumekuwa that bad. So after hii serikali ya Kasongo wa huku imeingia, hii manze nimecome to a realization, na sio mimi peke yangu. Niko na GPS, Good People Society business team. Manze, it's amazing that just a few weeks ago our mentality ilikuwa ya kuinvest sana sana huku US sana, na hiyo 360 degree. But manze lately hata kwa meeting jana nilishangaa kila mtu amechange akili yake kabisa. Kila mtu amechange akili. Kila mtu sasa nikaa anataka, kila mtu anasema ai, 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 hapana. Hapana watu wangu, lazima tu invest kwetu. Kila mtu, hata wale ni citizens, wale ni wa green card, wenye hawana wanataka hizo green card, wote ni kasa hii vibe yao inaongea tu juu ya kujipanga home, na hata wanaongea more. Sijaiona wa Kenya wanaongea juu ya kurudi home permanently venye ninasikia saa hii venye wanaongea. Mi hupatana na watu wengi, mi huconverse na watu wengi wenye wananifollow YouTube, wengi hunipigia masimu na mi wauliza maswali maswali hivi ndio niweze pia kuunderstand vitu, niweze kushare content pia. Na big up to Watu wangu wote wenye wananifollow na wenye wana get in touch with me saa zingine kwa simu, na wenye get in touch with me, wengi wao ni wale wenye wamejoin SOMA already ama wenye wako kwa WhatsApp group yangu. Na si huwa tunapeana changamoto hapa ama kupeana mawazo, huwa tunachapiana mawazo hapa na pale. Tuna share what we know, what our ideas are and all that good stuff. Mnaniget? Wengi yao watu lately demeanor yao about ile 360 degree dream nimekuwa nikiuzia watu, ati uconquer hapa, uconquer Kenya, ukuwe fiti financially so well, ndio hapa na Kenya iache kuwa a big thing, ikuwe just it's a global village. Mnakumbuka mi huwa nashinda nikimwambia hivyo, ndio naambia watu hii video kama haurelate nayo si yako. Hii video kama we ulishatoboa kimaisha na we ukam huku shopping tu, we ulishatoboa, hii si yako. Hii ni ya majority of the people wenye unifollow na wenye huwa tuna discuss vitu na wenye tunajua we need more in life manze. Nimerealize watu wamechange akili zao the last few months, watu wamechange mind yao kabisa. Can you believe watu wengi sasa wanadai we need to kujipanga home na home tukiweza turudi as much as possible. Na mnakumbuka pia kwa one of my last episodes, maybe 3 episodes down, nilichapa kana drive huko Virginia. Mnakumbuka nikimwambia kenye nimecome to realize huku majuu huku, kitu tu inafaa kukuleta hapa ni economy, kutengeneza pesa yako, kurusha home, tengeneza rusha home, tengeneza eventually rudi home, ama tengeneza ruka home, we rudi home, jenga jenga, jipange, angalia family, rudi huku, hustle, rudi home. Kama ni possible ufanye hivyo my friend, I think hiyo ndio reason ya kuwa hapa. Manze, it's a sad thing that wengi wetu diaspora tulikama hapa tukijua tumekaa ku make it better for our grandchildren, our sisters, our friends back home. Then kuingia hapa tukakuwa sucked by the life here. Tukazalia hii nchi watoto, tukailelea watoto, na wengi wetu tutarudi home, wenye wanataka kurudi home bado tutarudi home bila hao watoto wetu, na most likely tukisharudi home bila hao watoto wetu, kupatana itakuanga ngumu, hata kuenjoy their presence near us, visitations nini, itakuwa ngumu. Na watoto wakishapata watoto, au watoto wao kuisha, sio wamepotea kwa system ya Ukenya, system ya kwetu, system yetu ya utamaduni. Basically tumekuja tukapatia hii nchi mbegu na tukarudi home after tumezeeka, tukaichapia kazi, tukaichapia kazi, tukataksiwa, tukawailelea watoto. Alafu watoto wetu wakishalea watoto wao, that's it, is over for you, is over for them. 'Cause hapa venye nimeshinda nikimwambia watu wanajaribu kurudi back home, wengi wao especially weusi wanajaribu kurudi Afrika, wana struggle, wako desperate kurudi Afrika. Na sisi huku wengi wetu tumekam tukakuwa trapped hapa na tukaona hapa ndio best, ati sababu ya corruption Kenya, sababu ya ukabila Kenya, sababu ati security Kenya is not the best, sababu barabara Kenya si mzuri, sababu ya vumbi, sababu ya vitu nyingi. Lakini jiulizeni, mbona hundreds of African Americans wana settle Kenya every year? Nimuulizeni kwa nini, mbona thousands of African Americans every year wana settle Ghana? Mbona my mentors wenye wameni mentor wamejenga maesto Ghana? Mbona waliniuliza how possible it is to make another estate in Kenya?
Hata hawajali juu ya hiyo corruption, hawajali juu ya hiyo tribalism. Them not knowing, wana come with a clean slate, na wengi wana expect Kenya ikue. Wame research wakajua Kenya ni kuhongana, Kenya ni, but wamejua they can still navigate. Wanatoboa hata kuliko hapa. My good people, nimechange demeanor yangu ya hiyo 360. Na wenye wana dream hiyo 360 degree American dream, hiyo ya kuconquer Kenya, conquer here, make them a small global village and conquer all. Sio mbaya, but ni complicated sababu tuko kwa serikali ya wenyewe, imekuwa complicated. Na saa zingine inakuwa mzuri. Saa ile serikali imebadilika, kunaharibika. How do you get to be able to settle with that in your mind, knowing that kesho anything can happen? Kesho mambo ya green card inaweza isha. Hata ikikosa kuisha, kesho unaweza sikia huwezi leta mzazi wako US, hauwezi leta sister yako US. Such that ukikaa huku utabaki most of the time peke yako, wewe na bibi yako. What if tu hiyo birthright tu itolewe, watu wangu? Watu wangu, what if tu bahati mbaya ulidrive ka umelewa kidogo, wenye ulewa upatikane na una green card, na hii serikali wakasongoa huku haichezi. Saa ikikupata, unarudishwa home. Hata ukiwa na green card unarudishwa. Saa hii kuna watu wanapata hard time wakienda kutembea Kenya, wana green card, wakirudi kwa boda wanapewa hard time, ndio wanaingia, lakini wanapewa hard time. Na wenye walikuwa na macrime zimejificha ficha, sahii hawezi toka nje ya US ovyo ovyo, wanaweza rudi wakuwe detained, waambiwe, "Hey, wewe na umesurvive aje na hizi DWI mbili? Umesurvive aje? How? Kuja hapa, wacha tu deal na wewe." Hivyo ndio hii serikali ya Kasongo ina deal na watu manze, like never before. Na tafadhali msiseme ati juu ni mi ni ambassador wa Optiven, lakini for now si hata lazima utumie Optiven. For now mi naweza ambia wase, my good people, nunua land kama hauna land Kenya, na ujenge, na usidanganywe na mtu. Kuna tu scam tumekuwa tukiendelea scam ina watu wanaambia watu hata TikTok ati building your own home in Kenya is a scam, ati use that capital to build a business. Watu wangu, Kenya, jijengee nyumba yako, kuwa na kaland kako number one, especially ka uko huku. Before anything, jenga kanyumba kako na land yako. Usidanganywe uanze biashara Kenya ukiwa Amerika, utajitupa, utajitupa mtu wangu. Si mimi nina biashara Kenya inaraniwa na one of my relatives, sijai kula hata bob. Na sisemi situation yangu na yako ni the same, unaweza bahatika utoboe, but watu wangu, hii America, ukuwe citizen, ukuwe on visitor, ukuwe na hii HB1 visa hii ya kuvisit ya kazi, ukuwe na student, ukuwe na nini. Watu wangu, ninampea advice moja. Number one, jipange in a way that Kenya uko na kanyumba na hiyo nyumba it's on your land na umeilipa, ndio hata ukaamua Kenya unaenda kufanya biashara ama umepata job kubwa, haulipi nyumba. The biggest bill in Kenya or anywhere mara nyingi ni kwenye unaishi, na kaa uko na kwenye unaishi most of the time, ile respect unapewa hata na watu, unaweza pata madeals even better. Hii mambo ya kuambia watu, "Oh, don't own a home in Kenya," hata huku ndio naweza sema don't own a home. Huku saa zingine ku own home huku is the best thing, but it can be your worst thing. So fikiria sana kabla uown home huku, especially in this year, in this age. 5, 6, 7 years ago Ilikuwa mzuri. Saa hii ku own home imekuwa more and more complicated na itaendelea kuwa more and more complicated, watu wangu. But leo si story ya kuambia watu whether you should own a home or not. Mimi ninamwambia watu wengi, especially the circle around me ya GPS, na ni nyinyi followers by the way, wengi wenyu mna agree na mimi. Kuna wenye hawata agree na mimi, waliamua Amerika kufa nayo, kufa makanga, kufa, kufa dereva, kufa makanga. We umebaki huku, hakuna kurudi. It's okay, that's okay if that's for you. Na hiyo unajua tu, you just sold yourself out here. Umejiuza, umejipeana kwa the western world, ukajipeana as a gift, ukapea watoto wako as a gift kwa dunia yenye imeoppress ancestors wako, dunia yenye mpaka wa leo ina oppress watu wetu in a way or another. Badala ya kukuja kutake advantage ya economy, uirudishe kwenyu, ujipange home, ujiendeleshe. We umeamua huku ndio everything. Juu maybe ulikosana na ka politician home ama ulikosana na familia yako home, ukakuwa sidelined, ukajipata oh, home ninaenda kufanya nini? Watu Kenya ni wajinga, watu Kenya ni wezi. Hizo mentality zitakufanya mbegu yako ipotelee huku for good, na watoto wako na watoto wao hawatajua difference ya wao na wenye walikuja huku kitambo as slaves. That's the worst thing you can ever do to your children. Watoto wao wajipate that they don't even know their home. They don't even know that they are second generation Kenyans. Even if they know, they don't see the difference between them na watu walikuja huku na slavery. They don't even feel like they have a home to go back to. They don't even care. They don't even have anyone to communicate with in Kenya. Because nyinyi mlishakufa, tulishakufa, wazazi, watoto wetu wamezeeka. Sasa hawa watoto na watoto wetu walikuwa totally assimilated huku. Itakuwa aje watu wangu? Itakuwa aje? Tunajipeana hivyo? Tutaendelea hivyo for 400 years? Tumekuwa oppressed, tukakuja huko Mau Mau wakatupigania, Wajaluo wakakufa, Wataita huko wakakufa, huko Mekatilili wakakufa. We, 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 we. Watu walikufa all over Africa kupigania hiyo uhuru, na mpaka wa leo tuko na hiyo neocolonialism. France wanapigana waendelee kurule Central Africa huko kuote. Watu wangu, mnakubali, mnaweza kubali really, mtakubali really watoto wenyu ati wabaki wamepotelea huku for good? Ai, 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 ai. Ni noma, ni noma. I think that is the worst thing. That is the worst thing you can ever do to your children. To make them forget and lose their identity, to make them forget and lose their culture totally. That is the worst thing you can ever do to your children. Watu wangu, hey, hey, demeanor imechange, mambo imebadilika, mambo imebadilika watu wangu, nisimdanganye. Nimefika kwa studio, lakini nimwambie watu wangu, mambo imechange, vitu vichenjanga. Hii serikali imefungua watu akili, kila mtu, hata ma citizens wameanza kuchange. Nakumbuka hata kitambo mimi nilikuwa nasema invest huku sana, invest Kenya kidogo. Ai, watu wangu, investini kwenyu. Hatuwezi wai potea kwetu, hatuwezi wai enda wrong na kwetu. Afadhali uinvest na ikue watoto wako walikataa tu kujipeleka Kenya, waliamua warudi huku by force na wakajisahau huku.
Hawatakublame, no one will blame you. Walai watu wangu, ni kunoma, ni kunoma. Mi naweza mshow watu wangu, God tu aendelee kumfungulia manjia, ndio wenye amjajipanga Kenya. Kama mimi sijaijipanga 100% Kenya manze, Godspeed for us man. Ndio tujiarrange poa, tusigonge miaka 60 70 na bado hatuna anything substantial Kenya, ama na bado hatujarudi hiyo Kenya. 'Cause mi kusema ukweli, Mungu aniweke vizuri in 5 years, in 5 years Mungu aniweke vizuri, na Mungu afanye hii studio isucceed, Mungu afanye hii School of Media Academia isucceed, Mungu asaidie Esther hii Swahili Nations School isucceed. Juu ikisucceed venye inafaa, mi in 5 years even less, sitakuwa nikimuongelesha nikiwa hapa kwa hii gari nje ya studio yangu. Nitakuwa nikimuongelesha nikiwa kwa studio yangu pale Mombasa ama pale Nairobi, kwa nyumba yangu, studio yangu, building yangu. Nitakuwa nikidu hivyo. Nitakuwa nikimuongelesha nikiwa hapo, watu wangu. So hata nyinyi sitaki mbaki nyuma. My Good People Society, especially umekuwa hapa over 10, 15 years. Ai. Na maybe, ai, hata maybe umenunua nyumba moja na uko na rentals, but unaona hii rat race imekuwa noma. Unaangalia hizo rental zako unaona ai, hazileti bidii. Una calculate 10 years from now utakuwa maybe close to 60. Ai, unaona hapana, hapana. Kenya, watu wangu, with the money we have here, with hiyo equity uko nayo ya manyumba hapa, ukaichukua vizuri, Kenya utajipanga na hiyo pesa 10 times better than here. Juu Kenya bado it's a growing country. It's a growing country, watu wangu. Si ngumu ku make it. Hata with the corruption, hata with the tribalism, sio ngumu. Ukiwa na good head, number one, good mentality, ukuwe na wisdom na ukuwe na kitu inaitwa emotional intelligence, ucombine hizo zote pamoja, ucombine na social intelligence. Ukienda Kenya usiende kujifanya huko wewe ndio mama yao, baba yao. Study watu, uone ni nini wanataka from you, wenye wanakutafuta na wenye hawataki anything to do with you, angalia kwa nini hawataki. Na busy yoyote unadu, ujiulize unadu na ujiulize, uresearch, uliza watu around you na make sure usitrust just anyone. Ukiwa smart enough Kenya, uko na nyumba yako ya kuishi, hata uende na mita zako 5 na una nyumba yako ya kuishi na uko na hiyo akili, umekuwa ukiinvest na kenye ninasema kwa channel yangu, umekuwa ukisikiza kenye nakuambia kwa channel yangu, umekuwa ukisikiza motivations zenye ziko kwa channel yangu ya Good People Society. Maybe uko in SOMA, School of Media Academia. Maybe unanisikiza hata saa hizi na wewe unisikiza sana. Na uko na ushajuana na pia kaa watu wa GPS, mko Kenya, mnasaidiana na mnajuana, mnachanuana. Watu wangu, it doesn't take much. But that little in America kuipata ndio urudi home. Ati umerudi home na just $80,000 na uko na kinyumba kyako home kizuri, na pia umejidevelop akili in a way that hata home ushaanza kushikanisha vitu. Maybe una tunyumba tunakuletea pesa, maybe kuna kabizu umeona kanashikanika na umekaanza polepole na kanaleta kakendos, so unaamua sawa, acha niende home. I think ni possible hivyo kuliko kung'ang'ana na hii 360 degrees. Hii 360 degrees ninamwambia already 2 years zimepita nikimwambia hii kitu. Very soon Mnaweza anza kuniuliza, "We Sam, ni aje 360 degrees yako haicome through?" But wase, nimerealize hii America ni ngumu, especially na hizi serikali venye zinashinda zikibadilika. Hii ni ngumu. At some point unaona hata kuenda huko kwa interview ya immigration, saa zingine hata mnaambiwa msiende kama mmeoana na mtu, lakini saa hii ni noma, mtaenda mtagriliwa na mkicheza mtanyimwa na nyi wote mkuwe hata kwa shida. Hey, bana, hii dunia si yetu. Ukuwe nani au nani, hii dunia sio yetu, watu wangu. Hii dunia sio yetu. Tafadhali watu wangu, hii dunia sio yetu. Hapa tuko juu ya economy. Ng'ang'ana na economy yako, ijenge economy yako Kenya, jenga empire yako Kenya na urudi, na you don't have to be totally okay ukirudi. Nimemwambia regular person, wachaneni na hao watu, tuko na Wakenya hapa ni millionaires in dollars. Wachaneni na hao, hawa hata hawezi tusikiza, hawa hata hawezi tuambia kitu. Wengine ninajua wengine watoto wa politician huku, hata wazazi wao wako huku wapi Virginia, wamesettle huku na nikawa wamehepa Kenya for good. Yani hata waongeagi Kiswahili, Kizungu tu. Watoto wao hata saa zingine hawezi taka uwaongeleshe Kiswahili. Hao washajisell, wamesell heritage yao. Mumejipeana free mahali. Nikaa kwa Bible, mmeenda Egypt mkasema, "Here I am. Whether you enslave me or not, as long as I am comfortable. You are giving me bread, a lot of bread, and a place to sleep. And when I'm sick, you can give me medication. Here I am with all my children and my children's children. Here I am." That is the worst betrayal towards your ancestors. Worst deep betrayal. Na hizi vitu saa zingine ndio mi husema Wakristo wetu tulichezwa, tulichezwa, tuliharibiwa vichwa mpaka tukadisrespect ancestors wetu enough to think that they were wrong, enough to think that they were evil. In real sense, hizi makanisa unaona hapa kubwa kubwa, hizo mabaptist sijui manini, hapo ndio shetani yuko, hapo ndio shetani yuko, watu wangu. Wacheni nisimdanganye, with all seriousness. Saa zingine mi huona hizo churches nikidrive around, that is where the devil belongs, man. Guy, hawa watu walikaa mkwetu wakatumess mbaya. Ndio maana hata saa hii our tails behind our legs, tunaogopa kurudi home, ndio tusilale njaa, ndio tusibeg. But in real sense, hizi magari mzuri, mtoto hapo nyuma, studio ikai studio, but ni rat race. Hata kwa biashara it's almost a rat race. My friends, mi advertise, mi niko fiti kuliko wazungu wengi, but hii studio huingiwa na Waafrika wakiingia 99, mmoja wa 100 ndio mzungu. Au Afrika 99 wao husema "I do a perfect job," na huyo mzungu mmoja atasema "I do a perfect job." But hawa watu wamejipanga na wanajipenda, wao huenda studio zao. Na watu wa lori msijidanganye ati, "Oh, mi hufanyia wazungu kazi." It's by system, it's by design. Hata nyi watu wa healthcare huko Seattle munaweza kutake care ya wazungu by design. Wameamua hizo job zimuangukie, hizo business zimuangukie, sababu they are so difficult for them but very easy for us. Juu sisi wa Afrika ni mahardcore na mameki si ni mahardcore, ndio mabizi hizi. Ukitaka kusucceed na business hii Amerika, hauwezi chukua kitu unapenda vile, hauwezi. Hata mimi it's just a move of faith.
It's a move of faith. Jiulize nani hii America, Mkenya ako na studio full suite, iko na 5 rooms plus a studio plus a kitchen. Manze ni ngumu, ni ngumu, it's so hard. Inanitake mi kuwa na SOMA, inanitake mi kuwa na sound company, inanitake mi kuwa na studio ya picha, inanitake mimi kuwa na t-shirts, ninauza na press hizo t-shirts hapa ndio niweze kusustain business kaa hii. Outside that, niki mzungu atakuja tu kwa suite kaa hii apige picha tu na monthly ata make do yake vizuri sana, hata hava hata kumake marketing kubwa. Ndio namwambia hata wa marketers umwambia kwa TV hapa, mnaambiwa oh, pay us $6,000 tukusaidie kumarket, tukusaidie kuwa realtor ndio uuze nyumba. Wenye mmelipa 10,000, 20,000, kuna watu najua mmelipa 30,000 kwa wazungu ati mkuwe realtors wanoma na mfunzwe kujiuza na kuuza real estate. Niambie ni wagani wenyu wameuza nyumba tano in the last 3 years, hata 4 years, ama kutoka hata ukue huyo realtor. Niambie what less than 100 of you wenye mmepewa hizo courses na mko so professional, less than 100 of you. Wacha niseme only 10 out of 100 of you mumemanage kuuza nyumba moja in the last year. Ikiwa tu hii North Carolina, only 20% of realtors combined, wazungu na Waafrika, wameweza kuuza at least nyumba moja hii last year only. Wewe kama Mwafrika unataka kuniambia we umeenda unapeana 20,000 upewe training na mzungu ati ndio ukue realtor mnoma uweze kuuza nyumba? Unajidanganya, unapeana pesa ya bure bwana. Uliza hao realtors wote, uwaulize, uliza ni nani ameuza nyumba akakuwa millionaire in one year. Hizo promises mnapewa, mnapeana hiyo 20K, alafu mnaambiwa now for you to get to the next level you have to give us another 10K ndio tukufungulie market. After hiyo unapewa package ingine ndio sasa tukufungulie uweze kuuza nyumba za million dollars. Oh, kabla ujue umeuza nyumba yako na equity umechukua ndio uweze kung'ang'ana na real estate kulipa hao watu wanakudanganya. Watu wangu, hii America imedesigniwa to the pinpoint. Mimi tu kusurvive kwa hii studio ninaenda against the grain, na hata sioni kaa nitakuwa hapo for 3 years. Sioni, ninang'ang'ana mabiashara zangu home zikuwe sawa, niachane na hizi buildings za hapa, nijenge building yangu God willing, na ikikosekana nikae bila building, nikae tu hivyo ning'ang'ane na dream yangu. Watu wangu, sai priority, ukuwe nani, ukuwe Mkenya, mi naweza kakuambia priority ni kusettle back in Kenya. I boldly tell you that. Na wenye hawataki kuniamini, wenye wataongea vibaya, shauri yenyu, ongeeni vibaya. Wewe mwenye unaongea vibaya, umemake. Maybe uko na gari, lakini si hapa sisi wote tuna magari mpya, magari mzuri. Eh? Kuwa na gari is not anything. School system, watu wanasema school system huku kwa Kasongo ati ni mzuri, building ni mzuri, technology, kila mtu ana laptop yake. Oh, shule yenye inaingia kwa kichwa sio system. Ukuta zenye zimejenga shule sio the real shule, sio education. Education ni kenye kinaingizwa kwa mtoto, si building, si venye wamejenga, si hizo amenities, mko na field za basketball, mko na swimming pool, that's BS. Hata Kenya nimeona wameanza kuwa na hizo tabia. Unapeleka mtoto shule ati juu wana swimming pool, wana hii, wana ile, that's not necessary. Make sure afadhali upeleke mtoto wako shule cheap yenye unajua anasoma poa, haina swimming pool, haina ujinga nyingi. Wewe kama na mtoto wako anataka kujua kuswim, mpeleke kwa swimo club pale asaidiwe kuswim. Alafu hiyo pesa ungespend na mtoto wako kumpeleka shule kubwa kaa hizo, Unamdrive every day, ako na driver. Hiyo pesa itumie kumpatia private lessons. Lete mwalimu, wacha wafunzwe one on one, ndio you are in control of what is getting into your kids' heads. Hawa watoto wetu unaona wanafika miaka 6 wanaanza kuita mama yao bitch, wanaita mama yao bitch na ni wa Kenya. Niliona watoto wa Kenya wakiitana wa 6 years old, "Yeah, what's up my nigga? What's up nigga? What's up G?" Wako 5, 6 years, 6 years old na 7. Niliwasikia wakiitana hivyo, ninashindwa gai idhan wangu juu atakuwa akishinda nao watoto shule private, public hapa, nikishindwa na kumpeleka home juu tena kantampeleka shule za maana huku, bado system ya huku ya shule za maana ina wa Americanize bado. Watu wangu, watu wangu. Tena ukitaka kurusha watoto Kenya, hutaki kuishi bila watoto wako, afadhali uende uishi nao Kenya. My young couples, young couples, jipangeni venye mtaraise watoto wenyu Kenya, venye watoto wenyu wataishi vizuri na nyinyi Kenya. Invest watoto wenyu wa inherit vitu zenyu Kenya, wajue Ukenya, wajue shosho, wajue barabara ya kutoka Nairobi kuenda Ocha, wajue barabara ya kuenda kwa shosho yao, wajue kwa anko zao. Wacha wakuwe na drama between families Kenya, wakosane, wapendane na wengine. That is what builds you as an African. Lakini kujiisolate hapa, huyu mtoto wangu nashinda naye studio na sitaki kumpeleka childcare. Childcare huko anaenda nakutana na watoto wengine na treatment ingine ovyo ovyo, lakini tena utakaa na mtoto bila kusocialize. Thank God hapa nime create a circle of friends, niko na mafriends wangu wenye wana think kama mimi, tunaongea Kiswahili, tuna meet every weekend ama every other weekend, tunakula pamoja, tunaishi pamoja. But watoto wao wengine wao bado hawana dream car yangu. Watoto wao wamejua, wamekaa mkukaa hivi, wana meet na mimi, hiyo socializing which is good for our children, kuwa wengi na kujua kuishi with one another. But tukisha grow tuzeeke, tutawaacha tu hapa. Tukiwaacha hapa, hata wakuwa wakitutembelea, watasaidia economy yetu venye si tunasaidia economy yetu Kenya. Ama wewe, you don't care about where your ancestors came from. You don't care about your home. Are you a lost child? We can just call you a lost child. Mtu mwenye umeamua hapa ndio everything. You are a lost child of Africa. Hatukublame. Unaweza dhania naongea mbaya, but hatukublame na sikublame, sikujudge. It shall be well if at all hapo ndio uko. It's okay. Umebenefit nchi ingine, umebenefit nchi yenye does not really care about us. Tuchukue Kenya tumekaa kuchukua hapa na turudi home. Tuchukue Kenya tumekaa kuchukua hapa. Kani education umekujia, ichukue na ichukue by force. Kani mali, chapa job na tuchape by force na tuisukume. Me in the last maybe 2 months, I think nimesukuma almost half a million towards Kenya. Ndio inanisaidia pale, but at the end of the day bado ina benefit watu wetu. Inasaidia huyu, inasaidia yule, inajenga hapa, inajenga pale, inanijenga huko, ina take care of the future for my kids huko. Na ndio maana hao watoto mimi sitaki waishi hapa kabisa, ati mpaka hawajijui kwao na wajui kwao. Huyu mtoi, I'll do anything akiweza hata aongee hiyo Kitaita. Kiswahili ni lazima, lakini I'll do my best hata Kitaita ajue.
Nita make sure najua every acreage ya shamba yangu Taita yenye nimeachiwa na my grandpa and yenye aliachiwa na grandpa yake, my ancestry land, big land with water, coffee, everything. Akose kui value na akose na maybe sahii hainisaidii sana hiyo shamba, but we don't know about tomorrow. Hiyo shamba tomorrow, it might be the farm that takes your family out of poverty for good. It can change everything. We imagine too, technology imechange, nini imechange. Shamba kaa hiyo hata saa hii, of course, shamba kaa hizo maybe kitambo zingeuzwa milioni 3, saa hii shamba kaa hizo zinauzwa tens of millions. We are not talking even about an acre of land, we are talking about acres and acres. Tafutia watoto wako a place in Africa, a place in Kenya. Watafutie a lineage. Don't let the lineage of your family end with you. It is an abomination towards your ancestors for those who respect them. Ikiwa we Ukristo ilikuingia na Uislamu ikakuingia mpaka you don't care about your people. Hawa Waislamu na Wakristo, sikatai mi huenda kanisa, but hawa Wakristo na Waislamu hao ndio walikuja wakadisrespect ancestors wetu. There is no way you should sell your seed and your soul to the people who came and oppressed your ancestors, disrespected them, and the enemies of your ancestors. We embraced them and we've embraced them na tukatupa ancestry yetu. That is the worst crime you can ever do as a Kenyan, as an African. Wacheni niende nimalizie hii episode hapa. Point yangu I hope imefika home for those wenye wana masikio wasikie. Nimekuwa hapa over 20 years, so kaa haujakaa hapa 15 years hauwezi niambia kitu. Nimepitia nyingi, nimejenga hata to plot home, but there is nothing that will ever replace your home, your ancestry, your grandfather's relatives, your relatives, your wife's relatives. There is nothing. Hii Amerika hata upewe nyumba 20, upewe mali na kaaje, uko na ma businesses na nini, as long as watoto wako hawajui where they come from, hawajui where they are heading in terms of culture, they don't know their real identity. You are a lost child. Your seed is lost. You've sold yourself and your soul to your former oppressor and even maybe your current. Don't do that. Ka hujafanya hivyo already, don't do that. Usikae hapa 20 years kama mimi. I made the mistake. Hata si mistake. 10 years niliwaste. Nikijinau. 10 years iliisha. Sio depression, sio shule, sio kujaribu biz after biz, sio hii. In between nimejijengea, nimejifanyia tu vitu, but not so substantial. Sasa hiyo ukinieka Nairobi, niende kuishi kwa hizo nyumba zangu ghetto? No, ni ngumu. We were not chosen for that. If you are in diaspora, you are chosen by God, the God of our ancestor. Akuwe ni Mkristo, si Mkristo, the God of our ancestor. Kama Mungu wetu wa ancestor wetu sio Mkristo, then mi si Mkristo. Kama ni yule yule Mungu wa Mkristo, huyo ancestor wetu, then mnaweza niita Mkristo, but then who respects my ancestry and my culture more than your Christianity? Juu Christianity is a religion. It is not God. It is not God. You are first of all an African before you are Christian or a Muslim. You are first of all an African because before umeanza kujigeuza na matribes na matribes.
Tribal imperialism. Tutaongea hivyo hiyo very soon about tribal imperialism, na hiyo ndio tutaikataa tuikanyage kabisa. But watu wangu, join SOMA, School of Media Academia, ka unataka ni kuweke skills noma noma zenye hata ukairudi Kenya utazitumia vizuri sana. Skills noma noma zenye hata hapa unaweza anza side hustle, uaccelerate you're settling back in Kenya na kujibamba, kujijenga Kenya. Na nyi wenye mko na property Kenya, msiuze ndio mkuje hapa. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. It is so hard to make 10 million shillings utume Kenya, alafu Kenya umeuza nyumba yako 10 million unaimaliza yote ati juu unataka kusettle hapa. Big mistake, big mistake, big mistake, watu wangu. Yeah. Join School of Media Academia, link iko hapo down, $47 a month. Na pia Swahili lessons zinakuja online pia, coming soon. Swahili Nations ni Esther Karanja ndio ana lead hiyo department ya Swahili Nation. It's her company, I'm just her partner mwenye tunasaidiana. But funza watoto wako Kiswahili mapema mapema, funzeni watoto wenyu Kiswahili, and we are creating that school online. Na hapa kwa studio watu wako hapa karibu, classes zitakuwaga every day mkitaka, every day. Sign up your kids, sign up your kids, waanze kujua Kiswahili. Hata mkienda Kenya wasidanganywe danganywe pale kwa duka wanauziwa vitu expensive juu ya accent yao ya Amerika. Pia waanze kuheshimu culture yao. Okay? Wenye mjanunua t-shirt, goodpeoplesocieties.com, matisho ziko hapo, nunueni. But hii topic tutaiendelea. Tupatane kwa comments watu wangu. Thanks for watching. This is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu. Shukran.